Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dua ya kubatilisha sihri, dua za kuua sihri, ayatu ibtilatul sihri, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutazisoma hizi dua? Hizi dua zipo sehemu mbili, au ukizisoma kwa pamoja pia sio mbaya, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ya kwanza ipo katika kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake, ambao ni Qur'ani tukufu. Katika Suratul Baqara, sura ya pili, aya ya 102. Sura ya pili aya ya 102. Utaisoma aya hii katika maji masafi. Utaisoma kwa idadi ya mara 21 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mtu anayetaka kubatilisha sihri, kuua sihri, atakuwa anatumia kunywa mchana, kunywa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 3. Na kama maji hayo yatakuwa ni mengi zaidi, anaweza akatumia kama maji yake ya kunywa kutwa nzima kwa muda wa siku 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ya pili ni Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Hii dua pia unatakiwa uisomee kwenye maji kwa idadi ya mara 70. Mgonjwa mwenye kutaka kubatilisha sihri atatumia kunywa na kujipakaza kutwa mara 3, na kama hayo maji yatakuwa ni mengi zaidi, yatakuwa ni maji yake ya kunywa kutwa nzima, asinywe maji mengine. Dua ya kwanza na dua ya pili pia una uwezo wa kuisomea katika maji na ukatumia kama tulivyoelekeza, ili mradi dua yako, hayo maji yako uliyoyasomea dua yawe ni mujarabu zaidi. Ila kumbuka, kabla ya kufanya kisomo chochote unatakiwa uchukue udhu, uvae nguo za halali, ukae sehemu pasafi, uswali sunnatul udhui, uswali sunnatul hajja, kisha ufanye istighfara kwa zaidi ya mara 100 na mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake ya Latifu na mengineo. Baada ya hapo utatia nia ya kisomo chako, alafu ndipo ufanye hiyo dua uliyoidhamiria kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba mbingu na ardhi, na aliyetushushia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.